Spika, nashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza namshukuru Mheshimiwa Waziri, tulikuwa naye TAMISEMI akiwa waziri, nikiwa naibu waziri, mchapakazi kweli kweli. Mimi nimeshindwa tu kumuiga kuwa na wala kina mama wengi, hilo nafikiria bado natafakari. Lakini kwa maana ya kuchapa kazi, kukimbia kimbia usiku na mchana, hilo tuko pamoja mzee wangu Mheshimiwa Jafo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nichangie kwenye viwanda na biashara kama mwalimu, na mwalimu ni popote, na Mheshimiwa Waziri atanisikiliza, na baadaye kuna maeneo nitahitaji majibu hata kama sio ya moja kwa moja. Kwenye kizazi tulichonacho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tuwa impact wananchi wetu na hasa vijana analytical skills, namna ya kuweza kutafakari mambo, kuyafanyia kazi na kujipanga malengo ya muda mrefu na ya muda mfupi na malengo ya sasa. Na kuna watu wachache wanaweza wakafanikiwa sana, ambayo tunaita ni extraordinary cases, akapata manufaa hapa katikati na maisha akaenda. Lakini lazima vijana waandaliwe kutafuta maisha kwa muda mrefu zaidi na wawe wabobezi katika fani mbalimbali. Na ndio maana leo tunazungumzia kupitia science mambo ya e-commerce, e-medicine, wireless phones na paperless na vitu vya namna hiyo. Sasa hivi karibuni kumekuwa na mjadala, Mheshimiwa Naibu Spika, wa mambo ya betting. Na mimi ni mwalimu wa hesabu, nililazimika jana kwenda kwenye duka la vitabu pale, nikaenda nikatafuta niangalie kama topic zimebadilika mwaka huu kwenye syllabus mpya, nikakuta kitabu cha form 4, ile topic ipo, na nikaangalia form 3, nikaangalia pia na kitabu cha chemistry form 3, 4 na 5, na 2, nikagundua kwamba Wizara ya Elimu imefanya kazi nzuri sana kwa kutafsiri kabla ya kila topic, wanaeleza malengo ya hii topic baadaye itakuwa ni nini. Sasa nimeona watu wamejadili, inawezekana si walaumu sana wanaojadili habari ya mambo ya betting, lakini kwa lugha rahisi, Mheshimiwa Naibu Spika, betting ni gambling, na gambling ni probability, na probability ni predictions. Sasa lugha rahisi tu, wale wanaofanya betting halafu tunalaumu, nitakuja sasa kwa Mheshimiwa Waziri, lakini nirudi kwamba hili somo ni topic ipo kidato cha 4, na mimi nimeisoma form 4, nimeisoma advance, inaenda mpaka vyuo vikuu na kuna watu mabobea katika eneo hilo. Kwa hiyo unapoona imepangwa kwenye maeneo ya makasino, kwenye mambo ya Premier League, English Premier, kwenye ligi mbalimbali, sio bahati mbaya. Iko hivi Mheshimiwa Naibu Spika, kama lugha rahisi tu, ukiwa unataka kubeti, tuchukulie mpira wa Tanzania, Simba na Yanga wanacheza. Hiyo tarehe inayokuja hiyo, wapeleke timu. Sasa matokeo ni matatu tu. Expected or possible outcomes ni matatu tu. Tunaweza kushinda, tunaweza kupoteza, tunaweza kutoa draw. Ni win, lose or draw. Ni matatu. Hizo ndio possible outcomes. Sasa tutafute uwezekano wa Simba kushinda Yanga. Ukifanya hivyo, maana yake uwezekano ni mmoja wa kushinda tu, hakuna kushinda mara mbili. Kama una total event possible outcomes, probability ya kupata ushindi ya win ni namba ile ya ushindi ambayo ni moja out of zile tatu, maana yake ni moja ya tatu. Ukikadiria ni 0.33. Kwenye asilimia ni asilimia 33.3. Sasa Naibu Spika, kama mtu anaenda kubeti kwenye mpira alafu anakuambia kwamba Simba ikishinda Yanga utachukua mke wake, anajua na asilimia 33 kwanza lazima atapoteza. Sasa huyu hatuwezi kumlaumu. Lakini vile vile sasa kwa waziri, kwa hiyo hoja ya betting sio kosa, na wala dini haijasema kwamba ukiwa hakufanya betting ni dhambi. Kilichopo hapa kwenye nchi hii ni biashara holela, ni biashara holela. Nchi za wenzetu wanachukua mashine za kubeti na hiyo michezo kwenye kasino, ambako ni eneo ambalo unapaswa kwenda kama akili yako wewe umepanga kwenda. Wanaangalia umri wa watu ambao wanahusika. Kwa nini hapa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeruhusu mashine za kubeti za Kichina zimepachikwa kwenye shule za msingi zilipo, zimepachikwa palipo na sekondari, zimepachikwa hapo kwenye machinga complex, zimepachikwa kila mahali. Hata mtoto anatumwa kwenda kununua chumvi na 200, anaenda kucheza pale kamari, alafu tunaanza kulaumiana. Kwa Mheshimiwa Naibu na Mheshimiwa Waziri, hii kazi unaiweza, nendeni ukapitie sheria zetu. Ni leseni gani ya biashara ya kubeti mlitoa kwa wale wahusika?
Mlioambiwa wafanye biashara katika maeneo gani? Mmehimiza ni umri gani wanapaswa kufanya kazi hiyo? Lakini kwa maana ya kubeti, Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hili jambo ni jambo la kitaalamu, ni jambo la sayansi. Wenzetu wamechungulia fursa, wameitumia, tusilalamike, twende kwenye sherehe zetu, tuwasqueeze kwenye sherehe zetu hili. Jambo la pili nataka nizungumze.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.